Na tusalie papo hapo tu ambapo sasa tunaarifiwa kwenye ziara fupi aliyofanya Rais William Ruto eneo la Kanduyi, baadhi ya viongozi waliweza pata wakati mgumu kuweza kuhutubia wananchi. Isijulikane mara moja ni kipi kiliweza waghadhabisha wananchi hawa kuhusu viongozi hawa, na tuchorea taswira hiyo Nick Nabangi.
Septemba, mara tu baada ya kukagua uwanja wa michezo wa Masinde Muliro Kanduyi, Rais William Ruto aliyeandamana na viongozi kadhaa wa kaunti ya Bungoma alisimama eneo la kibiashara la Kanduyi kuwahutubia wananchi, ila hotuba za baadhi ya wanasiasa hazikutiririka hata, wananchi wakionekana kuwafokea.
Zindua miradi hii na kwa
Ni wazi hotuba ya mbunge wa Kimilili Didmus Barasa hapa ilikabiliwa na pingamizi kutoka kwa wananchi.
Tuko pamoja, tuko pamoja. Rais, tunakushukuru kwa kufika hapa siku ya leo kwa kuzindua miradi hii na kuangalia miradi yetu hii ili tusonge mbele.
Na si yeye tu, viongozi wengine waliofuata pia walikabiliwa na changamoto hii.
Haya, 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 tulia. Haya, tulia.
Mheshimiwa Rais, sisi tumekuja tu hapa kukuhakikishia tunakuunga mkono unapotengeneza serikali ya wananchi wote.
Kinyume na siku za awali walipopokelewa kwa mbwembwe na kushabikiwa wanapohutubu, wabunge wa Bungoma walipitia wakati mgumu kweli.
Na kuangalia miradi yetu hii ili tusonge mbele.
Ni ujumbe upi wananchi hawa wanapasha viongozi wao? Yawezekana ni ghadhabu ya ahadi na miradi ambayo haijakamilika ama haiendeshwi kwa kasi inayowapendeza wakazi wa Bungoma. Wengine wakionekana waziwazi tu kuwataka viongozi hawa kuzungumzia kwa ukakamavu zaidi miradi inayostahili kutimizwa na kusikiza wanavyosema wananchi mashinani.
Sasa wewe unafikiria rais, hiyo ni bei gani? Tunataka urudishe hii bei ya mahindi irudi mpaka 6,000 ndio watu hata wafae vifuria kwa kichwa.
Hata ingawa kuzomewa si jambo la ajabu ama la kustaajabisha, swali kubwa hapa ni je, wananchi wana maswali yasiyopata majibu kutoka kwa viongozi wao?
Lakini kuna wengine hapa hawana shamba, wanataka bei ya unga ikuje chini. Sasa iko competition kwa wale wanataka bei iende juu wakulima, na ile bei wanataka ikuje chini wale wa consumers. Kwa hivyo we John, wacha nita balance tu pole pole mpaka tuelewane.
Nick Nabangi, West TV.
Si nimerudi, narudi tena kupanga mambo ya maendeleo mpaka Bungoma ibadilike. Orio muno, Nyasaye mulinde.